Shikamoo mama.
Marahaba. Unatoka wapi?
Nimetoka hapo juu kwa rafiki yangu.
Nimetoka hapo juu kwa rafiki yangu. Nimekuleta hapo kwenda kuangalia marafiki?
Hamna mama.
Umetoka ndani, hujaosha vyombo, hujafanya usafi wa aina yoyote, chai hujachemsha, eh? Hujadeki ndani wala chooni. Unategemea mimi nifanye kazi zako?
Hamna, nisamee mama, sirudi tena.
Wewe unanizoea eh? Umekuta kufanya nini hapa?
Nisamee mama, sirudi tena.
Unapenda sana kuzurura. Lakini ikifika mwisho wa mwezi, mama naomba hela yangu, nyumbani wana shida na watumie. Unajali sana pesa kuliko kazi zako.
Nisamee mama.
Ole wako urudie tena. Haraka ndani kamalizie kazi zako huko. Haraka kabla sijakutia makofi hapa.
Mwasi.
Abe baba.
Kwa nini kila nikiongea unaona kama nakudhulumu nafsi yako? Inakuwaje?
Nimekuelewa baba, lakini mimi naogopa.
Unaogopa nini Mwasi?
Mimi namuogopa mama.
Unamuogopa mama nini? Mwasi, mimi ndio director wa hii nyumba. Na kila siku mimi nakwambiaga, mimi hapa ndio top. Mimi ndio naileta chakula hapa, ndio nafanya kila kitu hapa. Kwa hiyo wewe unavyoniogopa mimi. Sasa ina maana wewe hutaniagiza kitu chochote mimi nikuletee?
Baba wewe ushindi nyumbani. Wewe unaondoka kazini, hujui mama mimi anavyonifokea. Mimi namuogopa kiukweli.
Kwa hiyo ina maana tangu uanze kazi hujazoea hiyo hali?
Nimezoea. Lakini sasa hilo kosa tunataka kulifanya ni kubwa baba.
Mwasi, mimi nataka nikupangie nyumba.
Kweli?
Nataka nikuhamishe hapa. Kuna mahali nakupeleka ukakae peke yako.
Baba, na je mama akijua kuwa umenipangia?
Sinisha kwambia mimi ndo director humu ndani. Kwa hiyo hiyo misafara yote mimi ndo na design. Hayo mambo yote mimi ndio top. Mwasi, unaogopa nini? Una tatizo gani?
Baba, tatizo mimi kijijini mama alinisii. Aliniambia hizi changamoto nikija huku mjini nitakutana nazo. Alinikataza nisitembee na mabosi zangu baba.
Sasa mimi ni bosi wako? Yaani mpaka leo wewe unajua mimi ni bosi wako? Mimi ni mpenzi wako. Mimi ni mume wako. Ni mtarajiwa. Mwasi, mbona unakuwa na tabia hiyo? Alafu kila siku mimi nakuwa naongea hilo swala. Eh? Nakuwa nazunguka tu kwako. Mwasi, tatizo ni nini?
Baba, bibi aliniambia nijitunze.
Kipindi hicho ulikuwa mdogo. Sasa hivi ni mtu mzima na kutunza mimi. Umenielewa Mwasi?
Nimekuelewa.
Hilo jukumu la kutunzwa niachie mimi.
Na je nikipata mimba?
Kwa hiyo swala la mimba kwa umri huu unalianza kuliwaza, si ndio? Mimi mimba nitatunza. Umeelewa?
Sawa baba.
Mimi niko ndani.
Haya, na mimi naenda kuendelea na kazi.
Kuwa mwangalifu.
Sawa baba.
Mwasi! We Mwasi! Njoo hapa haraka.
Nakuja. Abe mama.
Sogea hapa. Unaweza kuniambia hii saa imefuata nini chumbani kwako?
Eh?
Nijibu, imefuata nini saa ya mume wangu chumbani kwako?
Saa.
Saa, kwa hiyo huioni?
Chumbani kwangu.
Kwani ninapokuuliza wewe nisikii nakuuliza saa mume wangu imefuata nini chumbani kwako?
Nakujibu.
Jibu haraka.
Nakujibu.
Nitakuumiza wewe. Sema ukweli, saa imefuata nini chumbani kwako? Hii saa ya mume wangu imefuata nini chumbani kwako?
Mama, hii saa nilikuta sebuleni nikaenda kumuhifadhia baba chumbani.
Nilivyo chumbani, uhifadhi chumbani hii inakuhusu wewe. Kwani usingeniita ukanipa saa ya mume wangu? Eh? Umenielewa wewe? Wewe nilishakwambia na nilikuwa nakujua kabisa kwamba wewe unatembea na mume wangu. Yaani unanitia hasira kabisa. Sipendi tabia zako yaani wewe. Nikikaa na wewe nitakuua tu. Tasubiri hapo hapo. Siwezi kuishi na mtoto malaya kama wewe. Chukua vitu vyako.
Nenda kwa huyo malaya wako.
Mama, naomba unisamehe, mimi nitaenda wapi mama?
Siwezi kukusamehe. Siwezi kukusamehe. Inuka ondoka. Shika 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 vitu vyako.
Mama, sitaki.
Shika. Shika vitu vyako.
Mama,
Nitakupiga. Shika vitu vyako ondoka. Shika.
sitaki mama.
Shika. Tafuta wewe bwana wako atakupeleka wewe.
Mama, nitaenda wapi? Mimi sina. Mama, nisamehe, mimi nitaenda wapi mama?
Siwezi kukusamehe. Naomba uondoke. Nisikilize, nilikuwa naishi na wewe vizuri sana na nilikuwa nakuelekeza vile inavyopaswa. Ila ulichonifanyia siwezi kukusamehe.
Baba kaniponza mama.
Ondoka. Sasa utajua na huyo baba yako. Inuka uondoke. Haya, ondoka. Sitaki tena hapa nyumbani kwangu. Wewe Mwasi, haya ondoka. Ondoka haraka. Ala, yaani huna hata shukrani, mtoto gani wewe? Unaletea ujinga mimi kwenye nyumba yangu. Yaani unakuja kufanya kazi, alafu unatembea na mume wangu eti nisamee. Wewe tena ushukuru.
Baba kaniponza mama.
Yaani ushukuru unaondoka, sijakuumiza na hujaumia chochote. Popote pale ningekufanya vibaya sana. Pumbavu. Hivi unajua wanawake wanaotembea na waume za watu wanafanywa nini? Tena ukome. Pumbavu wewe.
Yaani mke wangu tunafanana mpaka unasikia harufu. Wewe umekuja kunipokea leo. Haya, hili hapa basi.
Kwa kipi mpaka nikupokee koti lako?
Mbona mke wangu nimekuja hapa nafikiri labda pengine umekuja kunipokea jacket ile hapa. Alafu kuna kingine. Tatizo nini? Kwani yeye Mwasi yuko wapi? Mwasi! Mwasi! Ameenda wapi?
Kwa hiyo hilo ndio neno la muhimu sana kulisia, si ndio?
Kuna tatizo mke wangu?
Hii saa ya nani?
Kwani hiyo saa ndio tatizo la kubadilika wewe?
Usiniambie imepotea hii.
Kwa hiyo ndani kote upana wa hiyo nyumba hiyo umetoka uje usimame mlangoni hapa uje unisimamie hivyo kwa sababu ya hiyo saa.
Tatizo lipo.
Nini zaidi?
Hii saa nimeikuta chumbani kwa Mwasi. Inafuata nini?
Umeshamfukuza.
Unanifanya mimi sina akili, si ndio?
Mimi nilijua hili, yaani mambo yote haya mimi nilijua kwamba hili jambo litatokea.
Saa hii ilikuwa chumbani kwa Mwasi na mimi ndo nimeikuta. Na Mwasi nimemtimua hapa.
Na sio leo. Wewe wafanyakazi wengi umewafukuza wewe hapa. Wengi. Tatizo halijulikani. Tatizo sasa saa hiyo ya kumfukuza mwenzio. Saa ya kumfanya Mwasi aondoke hapa nyumbani.
Mwenzangu.
Alikufanyia vitu vingapi?
Kwa unayoyafanya humu ndani yote nayajua, sitaki kunidanganya hapa.
Kwa sababu yule ni mwanamke na wewe ni mwanamke. Ndio maana nimesema ni mwenzio. Haya, wewe unataka niite mimi ni mwenzangu Mwasi?
Na hii saa wewe ndio uliipeleka chumbani kwa Mwasi wewe mwenyewe.
Nikwambie, desturi za wanawake huwa wanadanganya danganya. Sasa kama Mwasi anataka wewe uondoke, yeye aje akae. Kwa nini utumie akili? Tumia akili. Inawezekana Mwasi ameamua kuongea hivyo, wewe utoke, yeye arudi. Kwa nini wanawake huwa mtumie akili? Halafu mimi natoka kazini na kuja hapa, umenisimamia hapo kama trafiki, kama nani, unaniuliza vitu vya kijinga. Wewe unaona kwamba ni sawa unachokifanya?
Kwa sababu ya uchafu wako, na ndio maana wasichana wa kazi hawakai humu ndani. Eh? Wasichana wangapi wamekuja hapa wameondoka?
Ni sawa.
Ni sahihi.
Basi niache mimi niende ndani.
Hapana, hamna kuingia ndani mpaka uniambie ukweli. Eh?
Yaani kitu ninachokishangaa mimi, mwanaume mwenye nyumba anataka aingie ndani, wewe unanisukuma mimi nitoke. Ndio nini?
Lakini unanitendea vibaya sana. Nivumilie mambo mangapi kwako? Nivumilie uchafu aina gani kwako? Mwasi ameniambia kila kilichokuwa kinaendelea humu ndani.
Sawa basi tuende ndani.
Hapana, nataka uniambie ukweli.
Ukweli gani mimi nitakwambia? Nitakwambia ukweli gani?
Mwasi ameniambia kila kitu na ulikuwa na mpango wa kumpangishia nyumba. Ni kweli?
Hayo yote yanatoka wapi? Yanatoka wapi hayo yote? Yaani kuja mimi hapa unaanza kunishambulia. Ndivyo ulivyoambiwa? Unishambulie mimi?
Unanishambulia mimi?
Lazima niongee kwa sababu unaniumiza.
Na kuumiza nini? Umenikuta? Umenikuta mimi na wewe Mwasi?
Sawa, sijakukuta, lakini Mwasi ameniambia ukweli. Wewe sio mtoto mdogo. Na ameniambia ukweli kabisa. Unataka nikuzidishie kitu gani? Hii saa imefikaje chumbani kwako?
Sawa, twende ndani. Twende ndani. Twende ndani.
Na ile halijaishia hapa nakwambia.
Ndio, nimeshakuelewa.
Itafika mpaka kwa wazee hili nakwambia.
Nimeshakuelewa, twende ndani. Ah, tatizo hili na nyewe mnakurupuka sana bwana.
Dada. Mbona umekaa kuna akili sana? Hebu sogea pale. Una mawazo gani? Sogea mambo yetu sasa. Tatizo nini afu mabegi nini? Eh? Eti Mwasi. Tatizo nini?
Vipi tena na mabegi afu huku tatizo nini?
Nimefukuzwa Frenki.
Umefukuzwa?
Ndio.
Kisa nini?
Nimeunguza mboga.
Ah, sasa bosi wako ana akili kweli eh? Yaani anakufukuza eti kisa umeunguza mboga. Sikia, twende mimi nikaongee naye. Mimi nitamaliza, nitakaa naye chini nitaongea naye turudi kazini.
Mi kule sirudi.
Kwa sababu gani?
Kanipiga.
Yaani kisa kuunguza mboga.
Kaniumiza, mwili wote unaniuma.
Basi pole baby, usijali, pole. Sasa kwa hiyo mpango wako ni nini?
Mimi nimekuita hapa unisaidie pesa kidogo nirudi zangu kijijini.
Wewe Mwasi bwana. Sasa urudi kijijini ukafanya nini? Eh? Ah, sawa, wewe umepanga kurudi kijijini. Mimi unaniachaje? Hmm? Kumbuka na mimi bila wewe siwezi kuishi.
Mimi nitakaa wapi Frenki? Mimi huku sina ndugu.
Mungu anichekeshe ubongo. Lakini kurudi kijijini huwa haiwezekani. Yaani mimi natakiwa nipambane kama mwanaume, nihakikishe wewe unapata sehemu na unaishi. Haiwezekani ukarudi kijijini. Mimi nakupenda, nataka nikuoe Mwasi. Unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa sikia. Twende hivi, mimi najua nitafanyaje.
Sawa.
Unasikia? Wewe nisikize mimi, siwezi kuangusha. Twende. Karibu. Ndio.
Asante.
Pita hapo. Uza uoga naye.
Poa, vipi Frenki?
Nakwaje?
Poa kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh mambo.
Poa.
Ah, kumbe umekuja na mgeni ndugu yangu.
Ya, kuja na mgeni.
Poa, ngoja nimtolee kiti basi hapa.
Ah, poa.
Karibu.
Karibu jisikie nyumbani.
Wewe nisaidie.
Sasa Mwasi, mimi najenga kidogo. Njoo tuongee.
Ah, poa.
Unasikia mama?
Mimi nimekuja hapa sio bwana.
Ndio.
Kwenye moja na mbili huyo shemeji yako. Sema sasa shemeji yako huyo ana kipengele. Unaelewa? Shemeji yako pia anapofanya kazi ametokea Azinzo, unajua zile. Kwa hiyo bosi wake amletea zeshe nini kamfukuza kazi. Kwa hapo ana shida sehemu ya kukaa. Sasa mimi nimefikiria nikimpeleka huko moja kwa moja mshua mambo atakuwa mengi. Kwa hiyo nikaona nikufuate hapa mwanangu, nikuelekeza mazingira ikiwezekana. Alale japo usiku mmoja hapa. Sawa? Alafu mimi nikaweke mazingira nyumbani sawa, alafu nitaenda naye. Kwa shida yangu ilikuwa ndio hiyo.
Franki, design naona kwa yani leo kwa ili hapa ili utakosea sana. Maana uwezo ukamweka zizi moja ujue simba pamoja na mbuzi.
Mimi ni yangu sio kama ule hapa. Umpishe usiku wa leo, alafu mimi kesho nitamfuata.
Ndio mimi sijakukataa, lakini leo mwenyewe unaniona kwa nimerudi mapema nyumbani na kipengele mama Isa mwanarudi leo.
Kwa hiyo sikia, inawezekana au haiwezekani?
Kwa hiyo hapa haiwezekani, ila wewe mimi najua kwa uwezo ukakosa maarifa.
Na sikia nikwambie, mpaka nimekufuata wewe, na maana ndio ndugu yangu, ndio msaada wangu, ndio rafiki yangu. Wewe ndio kila kitu, wewe si zangu zako zako zangu. Sasa unaponiambia kama hivi mimi nimfuate nani?
Mimi najua kwa uwezo ukakosa maarifa ndugu yangu. Kwa leo tu hivi.
Nyama basi. Haina. Mami. Poa, tumie basi begi.
Ah, poa. Shemeji, mambo yenyewe. Siku nyingine kama ukija itakuwa fresh, tutakupa hata kinywaji.
Poa basi tuanze kwa sisi tuanze. Huyu anaitwa Mwasiti.
Mwasiti.
Nimemkuta hapo nje ya geti.
Nje ya geti ya nyumba yangu? Anafanya nini?
Amekaa, lakini nilipojaribu kumchukulia maelezo anasema shida yake kubwa ni makazi na sehemu ya kuishi. Sasa mimi nikamwambia, kwa sababu mimi nakaa huko ndani lakini mimi sina mamlaka kwa sababu nyumba ni ya baba yangu. Kwa hiyo twende ndani tukamsikilize mzee mwenyewe anasemaje. Alafu nafikiri kama atakuruhusu sawa. Kwa hiyo wewe ndio utalizia kama atatufaa tuishi naye hapa au kama mfanyakazi au la.
Sawa, mimi nimekusikia kijana wangu. Lakini kijana wangu, unajua dunia imebadilika sana sasa hivi. Dunia hii imekuwa haina uaminifu kwa upande wa wanawake mpaka sisi wanaume. Sijui kama unielewa. Wewe unaweza kuwa mtu mwema tu kumsaidia mtu, lakini baadaye ikawa tatizo kubwa katika nyumba yetu. Ila mimi sikupingi kijana wangu. Ukimtazama na binti mwenyewe huyo, jinsi alivyo na sura yake na nini, anaonekana mwaminifu maskini. Basi mimi nitamkaribisha hapa nyumbani. Anakuwa kama mfanyakazi wetu.
Kwa baba nashukuru sana. Yaani kwa kuweza kumpokea huyu binti na kumsaidia, kwa kweli nimeshukuru kwa sababu kwa mazingira niliyomkuta anaonekana ni kweli anahitaji msaada.
Anaonekana.
Baba, asante.
Oh, shukrani. Usiogope. Usiogope baba.
Karibu sana.
Jisikie huru, jisikie huru, jisikie huru.
Kuwa na amani.
Huyu ndio mama yako sasa. Umepata kasi iliyofanana na wewe. Nadhani nyinyi sasa mtakuwa ni watu ambao
Afadhali tunakuwa wawili nyumbani.
kabisa kabisa kabisa.
Nashinda peke yangu.
Basi mimi sema nashukuru baba kwa kumpokea, lakini mimi natoka naye nje hapo namuonyesha kidogo mazingira.
Ndio. Haina shida, haina shida, haina shida kijana wangu.
Twende Mwasiti.
Karibu sana.
Asante mama.
Haya.
Haya.
Unastua. Mchezo gani huo basi?
Sasa shtuka nini?
Sio kwamba kutekeleana bwana. Niambie.
Ila wewe ni muongo Frenki.
Kwa nini?
Ndio umemdanganya vile babako.
Wakati mwingine uongo ni lazima kwa sababu ya maslahi.
Na umenikataa kama hunijui.
Bila hivyo isingewezekana. Inabidi baba tumdanganye ili upate hifadhi ya kuishi hapa. Vipi ungefanyaje? Unataka kurudi kijijini?
Hapana mwenzangu, ila umeweza.
Usijali, niko pamoja na wewe. Nimefanya yote kwa ajili yako.
Asante.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ah, poa. Basi mimi naendelea kazi hapa kidogo.
Sawa.
Au nasaidia? Sasa kuwa huru. Ishi kama upo kwenu. Kikubwa uwe na nidhamu.
Sawa.
Sawa. Ukiwa na nidhamu kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa, mimi naenda ndani kumsaidia mama kazi.
Ila angalizo. Mama yangu ana maneno maneno mengi, kwa naye makini.
Mbona pale anaonekana mpole?
Nakupa angalizo, sio ananiambia wewe ulisema.
Bye bwana.
Nakwambia hivi.
Wewe Chito, umeamua kunidanganya mimi na baba yako.
Kuhusu nini?
Kuhusu yule mdada wa kazi. Kumbe yule sio mdada wa kazi, ni mwanamke wako.
Mwanamke wangu yupo?
Nimekuona vizuri sana pale.
Kwamba
unakumbatiana naye pale.
Hivi yani unaenda tu info moja kwa moja. Hivi unachokiongea una uhakika nacho, una uthibitisho au unalopoka tu kwa sababu umeamua kunipanda kichwani?
Kwa yule kumbe ni mwanamke wako, sio kuja kufanya kazi humu ndani.
Kwa hiyo unaacha kufanya mambo yako unakaa unanichunguza mimi, si ndio?
Afu mimi nilivyokuwa nakwambia turudiane, unanikaushia kwa sababu ya yule.
Hapo kwenye kurudiana ishia hapo hapo. Kumbuka, kabla ya kuwa na baba ulikuwa na mimi. Na nijaribu kukuonyesha mapenzi yangu yote, lakini kwa sababu ya tamaa zako za pesa, kwa sababu nilikuwa nashindwa kutimiza majukumu yako kwa wakati, ukaamua kunizunguka na ukaamua kuwa na babangu. Sikia nikwambie, kitabu chetu cha mapenzi mimi na wewe kilishafungwa siku nyingi, na hata kumbukumbu zake pia hazipo maktaba, ina maana zimeshasahaulika. Na kuheshimu kama mama yangu, naomba hii heshima iendelee kuwepo.
Huyo mdada wako huyo. Sasa huyo mwanamke wako ndani hakai.
Basi wewe ulikaaje hivi askari?
Hakai humu ndani. Nimesema hivi, huyo hakai hapa.
Tutaonyeshana kati ya mimi na wewe nani mwamba.
Hakai humu ndani.
Tutaona. Nimekuleta huku ili tuje kidogo tubadilishe, tu refresh mind, lakini pia tuongelee sana kuhusu mapenzi yetu.
Uzuri nimepapenda.
Unapenda? Huku ni sehemu ambayo mimi napendaga kuja kama nikiwa na stress hivi, lakini kwa sababu sasa hivi niko na wewe, lazima nije na wewe.
Mazingira mazuri, kuzuri.
Sikia Mwasi, unajua nimeshawahi kupenda, lakini sijawahi kupenda kama ninavyokupenda wewe. Yaani najihisi kama bonge la mfalme, naimiliki bonge la kasri likiwa na malaika wazuri.
Una hadithi tamu wewe.
Sio hadithi, yani hivyo ndo vile ninavyojifeel kwenye moyo wangu nikiwa nawe karibu.
Nakupenda pia Frenki.
Lazima nilipize. Sasa unajua nini baby? Nataka Mungu akijalia mimi na wewe nikuoe bonge moja la sherehe, alafu tunapata watoto mapacha.
Baby. Mimi napenda watoto mapacha wewe.
Wow, unapenda mapacha? Basi mimi nitakupatia 6.
Mimi sitaki 6 bwana.
Wa kike watatu, wa kiume watatu.
Unajua nini Frank? Maisha tunaoishi nyumbani pale mimi siyapendi.
Kwa nini?
Sasa tunaficha mapenzi yetu, mimi nakuita kaka, wakati mimi nilikuwa natamani nikikuletea chakula nikuulize pale. Utakula alafu ndo ule au ule alafu ndo utakula?
Kwa hiyo muoni sana. Sasa jua mimi ningejibuje pale?
Nitakula alafu ndo nile.
Wewe naye.
Alafu nikishakula nakula tena. Alafu ndo naenda kulala. Au alafu unajua nini? Niambie, nakusikia.
Nashindwa kukuambia hivyo kwa sababu Kunakuwa kuna baba pale.
Najua. Najua, lakini sasa nataka nimwambie ukweli, alafu mimi na wewe tuoane, alafu tuishi nyumba yetu peke yetu wawili.
Nitafurahi.
Basi sawa, tuzunguke zunguke. Maana tulikuwa tumefika hapa tumekaa tu.
Frank, vipi?
Ah, niambie.
Swali.
Kwema?
Ah, si kwema. Mko poa lakini?
Niko poa, naona upo.
Ah, tupo.
Naona upo.
Mwasiti ya jambo lakini.
Mwasiti upo kajaa tele.
Kweli nyie mpo. Sasa hivi nasikia mapenzi tele tele huko.
Ah, ushaanza na maneno yako bwana. Mimi nina haraka bwana.
Sio nishaanza.
Nini?
Mwasiti mimi kaniambia kila kitu, anakuambia sasa hivi mapenzi moto moto.
Ah, hiyo ni kweli, na wewe unajua kama mimi na Mwasiti kitambo, na sasa hivi nataka nimuoe kabisa. Yaani Mwasiti mimi sitaki kumchezea. Yaani nataka nionyeshe maajabu kwenye mtaa huu. Namuoa Mwasiti, namuweka ndani na tulia naye kabisa. Na ndio maana nimemweka nyumbani pale karibu na baba. Yaani sitaki mambo mengi.
Sema nini? Wewe hujamjua Mwasiti vizuri.
Unataka kusema nini?
Bwana nakwambia hujamjua Mwasiti vizuri.
Yaani pointi yako ni nini? Sijaelewa.
Unajua ile nyumba pale ya kwenu ile mpaka Mwasiti anakuja kukaa nyumba ya ngapi?
Unazunguka zunguka sana. Hebu nenda straight kwenye point. Point yako ni nini? Na kuna ushaanza kuwa Mswahili.
Yaani Mwasiti anapita mpaka na mjukuu.
Alafu yaani uongo wote umekosa, umeona bora umsingizie uongo. Hivi Mwasiti kweli alivyotulia hivi anaweza kupata tabia kama hizo kweli?
Eti.
Yaani hapo nimemaliza.
Sema siku ukija kumjua utanifuata.
Wewe una chuki binafsi, afu huo Uswahili, hutaki shoga yako aolewe. Wewe hutaki shoga yako ni moya, unataka siku endelee kuchezewa tu. Sasa maneno kama hayo na maana ya kugombanisha.
Ah, sawa.
Mimi siwezi kukumbuka maneno kama hayo.
Mume wangu.
Naam bibi. Niambie.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena hicho mke wangu?
Nataka nisafiri.
Na wewe uishiwi maneno unavyojua kuongea basi utafikiri eh?
Nataka niende kwenye 40 ya mama.
40 ya mama.
40 ya mama umesahau.
Kama nakumbuka design, kama nakumbuka vile eh? Nimeshakumbuka kweli. Unatarajia kusafiri lini?
Asubuhi kesho.
Ya kesho. Inshallah panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu kila jambo lazima tumshirikishe Mola kwanza. Alafu ndo tutapata uhai wake wa kuweza kufanya safari zetu. Wewe unasemaje mama?
Nashukuru sana mume wangu.
Sawa kabisa. Ehe.
Niambie.
Mimi sina maneno ila tu kuna kitu kimoja ambacho nahofia kwako.
Nini tena?
Kwa huo uzuri ulionao na uko uendako. Mimi naogopa kuibiwa. Sije nikapigwa. Eh?
Mna bwana.
Maana mtoto mzuri hilo jicho kama umekula kungu mama yangu.
Mimi ni wa kwako.
Na mimi naamini. Naamini mke wangu kwamba kweli wewe ni wa kwangu na mimi ni wa kwako. Na umependeza na kofia mama.
Kawaida yangu umesahau.
Haya, umeandaa nini hapo ndani?
Ndani kuna kuku wa kukaanga na ndizi.
Kuku wa kukaanga na ndizi.
Na pilipili.
Wow. Unavyomjua mumeo anavyopenda kula basi. Ndio maana lijimwili limekuwa likubwa likubwa namna kama wewe ulivyo tu.
We. Ah, jamani.
Basi nenda kafanye maandalizi hayo pesa.
Poa basi mimi niko ndani.
Inshallah nitakuja mama.
Haya.
Sina muda mrefu.
Ah, poa. Nakusubiri.
Usiogope mama. Baby baby. Ah, alafu nikuache mie. Ndugu zangu leo waseme, oh yule sio mwanamke, achana naye. Nani kasema? Nakuja huko huko. Ah, nimewaita kuna jambo nataka nikueleze kijana wangu. Kwanza nashukuru kuona na binti yangu yupo hapa. Umekuwa mkarimu kwa kweli. Nimekuita hapa kwa moja tu. Mimi nimepatwa na tatizo kule shamba kule. Na tatizo lenyewe ni kwamba mlinzi yule Masai anaumwa sana.
Tatizo nini?
Ndio sijajua tatizo ni nini, lakini anaumwa kwa kweli. Kwa sababu inawezekana, kwa maana kama hospitali niliwaambiwa mpeleke hospitali, gharama zote zitakuja kwangu, na ameenda hospitali lakini bado anaumwa.
Hata kama mambo ya Kiswahili.
Sijajua tatizo ni nini. Sasa nataka nikuagize wewe, ikiwezekana kesho asubuhi na mapema ufunge safari kutoka hapa uende shamba, uende ukamwangalia yule mlinzi pamoja na mifugo, kwa sababu nguruwe kule wanateseka sasa. Na unavyojua nguruwe wanakula sana. Sawa kijana wangu?
Ah, sawa father, hilo halina shida baba, kwa sababu mali zako ni mali zangu. Na maana hata kama wewe haupo, nataka mimi nizisimamie kiusawa kama wewe upo. Kwa hiyo sidhani kama hapo kuna ubaya.
Basi nimefurahi kusikia hivyo.
Samahani baba, nilikuwa na ombi.
Haina shida mama, ongea, mimi nitakusikia.
Naomba nimsindikize kaka.
Ah, tena itakuwa vizuri kwa sababu safari itakuwa haichoshi baba. Umeonaje hilo wazo?
Ah, ni vizuri, wazo zuri ambalo ulilotoa ile. Lakini safari mama imekuwa ya haraka kidogo, kwa sababu kule endako kule kuna mgonjwa pia na mifugo ndio tegemeo letu katika maisha yetu. Kwa mimi nikuombe tu kakako mwache aende, atarudi. Ataenda atarudi. Afu siku nyinginezo za mbele huko basi utakwenda kupaona shambani. Ni jambo la haraka.
Sawa, hamna shida.
Basi nashukuru kwa kusikia hivyo.
Basi atanisindikiza hata mpaka stendi.
Ah, kwa stendi tu hapo sio mbaya sana, kwa sababu bado nipo kwa wakati huu.
Kwani mama kurudi bado sana?
Bado mamako bado. Ameenda kwenye 40, amesema anaenda kwenye 40, alafu kuna mambo ya mila na desturi katika upande wa mila zao. Kwa akishamaliza hizo atarudi mamako, haina shida. Atarudi tu.
Basi sawa.
Yeah.
Haina shida.
Haya.
Masiti usijali, nitawahi kurudi.
Sawa.
Basi sawa, mimi naenda kupanga panga nguo zangu asubuhi.
Msindikize. Panga nguo zako ufanye safari ya kesho asubuhi.
Haina shida.
Baba, ila nitammiss kaka.
Najua utamisi kwa sababu umemzoea sana, lakini usiogope mama, atarudi tu. Haya basi na mimi natoka.
Haya, sawa baba.
Natoka kidogo.
Mwasi. Mbona kama hivyo hujaniona? Ndio mimi Frank.
Oh, Frank. Karibu.
Unanipita kama unioni kweli?
Nimeagiza hapo.
Sogea basi kwanza hapa tuongee. Unajua niko huko njiani, yani nakufikiria wewe. Alafu toka juzi napiga simu haupokei. Yaani kule kijijini nimepaona pachungu pachungu, alafu sio kawaida. Yaani nilikuwa hapa na nilipokutana na wewe nikajua hata utani wao, lakini unanipita kama hivi kweli?
He, makubwa. Kwa kipi labda?
Hebu acha masiara bwana Mwasi.
Hujanielewa au?
Sikia nikwambie. Sawa Mwasi.
Kwanza usinishike. Ongea hapo hapo nakusikia.
Ni wewe?
Mimi we.
Mbona imekuwa ghafla sana Mwasi?
Hivi Franki, kwa unavyoniangalia hivi tunaendana mimi na wewe? Hmm? Unanichekesha. Hivi Franki, una hadhi ya kuwa na mimi wewe? Eh?
Mimi sina hadhi ya kuwa na wewe. Kitu gani nilichokosea?
Uamini nini sasa?
Ina maana Mwasi umesahau kila kitu. Eh? Umesahau kwamba mimi ndio chanzo cha wewe kuwepo hapa. Umesahau kwamba mimi ndio chanzo cha wewe kutokwenda kijijini na kuishi hapa. Nimepambania maisha yako Mwasi. Alafu kumbuka wewe ni mpenzi wangu nakupenda, tuna mipango mingi hatujafikisha hata.
Ngoja basi nikwambie kitu. Hivi Franki, wewe unakula kwa baba?
Mwasi, Mwasi.
Pesa ya matumizi anatoa baba. Hmm? Hivi unaweza kunihudumia mimi kweli wewe? Fikiria mara mbili.
Yaya. Wewe ndo kunitukana mimi hivi, unanivua nguo Mwasi, eh? Kweli? Mwasi, sikia nikwambie, sawa? Licha ya yote ambayo mimi nimekufanyia, lakini bado wewe ni mpenzi wangu. Kumbuka yalikuwa ni mapenzi, kumbuka yalikuwa ni hisia. Kumbuka bado nakupenda Mwasi. Eh? Unaniambia maneno makali kama hayo kweli?
Bwana, kaa tu ukijua mimi siwezi kuwa na wewe.
Hivi unajisikia kweli hayo maneno unayoyatoa na yanaingia kwenye akili yangu na unataka ubongo wangu kuushawishi uamini hiko unachokisema?
Frank, niangalie vizuri. Niangalie vizuri juu mpaka chini. Hivi sifanani na hii nyumba? Hmm?
Sikia nikwambie Mwasi, sawa? Hapa mimi ni kwetu na wewe unaishi hapa kwa sababu yangu. Na kitu ambacho nataka ujue, mimi siwezi kuachana na wewe. Yaani kama uko hapa, mimi siwezi kuachana na wewe. Nataka ulielewe hilo. Bado nakupenda Mwasi. Mbona unatema siara kwenye mapenzi wewe? Kumbuka mapenzi ni hisia Mwasi.
Kwanza usinipotezee muda, nilikuwa na safari zangu. Kwa heri.
Kwa hiyo
Usinichoshe bwana.
huyu ni Mwasi. Mwasi ndo amebadilika kiasi hiki. Mwasi ananiongelea mimi maneno eti naelewa kwa babangu na kwa babangu. Nitajua. Kiukweli huwezi kuamini. Yaani nimetoka shamba tu. Au sio bwana? Mtu wa kwanza kukutana naye ni Mwasiti. Ushaelewa? Lakini Mwasiti hajanipokea kama vile ambavyo mimi nilitarajia. Mwasiti yaani amenionyesha dharau ambayo sikutegemea. Alafu naona amebadilika muda mfupi sana, kitu ambacho kiukweli kwenye akili yangu bado kinanichanganya. Sijajua ni kitu gani ambacho amekutana nacho mpaka kimembadilisha kiasi hiki.
Unajua Franki, ujue hili jambo design seme yote makosa ni ya kwako wewe hapo.
Kivipi?
Wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi, sio mtu wa kukaa nyumbani. Mimi nitegemea kwa yule mwanamke kwa jinsi ambavyo alivyo kwa sasa hivi, ungepanga naye chumba, mngekuwa mnaishi pamoja, hayo yote yasingetokea.
Lakini hiyo yote si mipango na mimi nishakaa naye, nishapanga naye, eh? Unajua wewe unahisi hujajua mapenzi yanaumiza kiasi gani, ndio maana nachukua swala ni simple simple. Lakini mimi mwenyewe muhusika ninavyokuambia, yaani mpaka sasa hivi, kwa sababu unajua unavyokuwa unampenda mtu unamwamini, alafu mwisho siku unayemwamini akaja akakuacha dilema. Sisikie.
Kuhusu swala la mapenzi yanaumiza kiasi gani, mimi mwenyewe nafahamu, ujue. Wewe mwenyewe unajua jinsi ambavyo shemeji yako ambavyo alivyoniumiza Mama Aisam. Mama Aisam kaniumiza sana ujue. Umeona? Ila sikia, yule ni bado ni mshamba.
Umeona? Na wanawake wa kijijini kwa jinsi ambavyo walivyo nao.
Sio mwanamke wa kijijini, nimekwambia nimemkuta anafanya kazi kwa mtu.
Lakini alitoka wapi? Si alitoka bush na huku si ana familia, si ndio? Kitu kama hicho. Kwa hiyo tuseme yule ni wa kijijini. Umeona? Huwezi jua kwa alipokuwa anafanya pale kazi kwao kwa mtu palikuwepoaje, maisha yalikuwepo vipi. Na kwenu maisha mazuri, kwenu mninipakishua. Umeona? Ila sema nini ujue, baadaye kuna sehemu nitakupeleka.
Oya, yaani mapenzi kizunguzungu ndugu yangu. Hapo unavyoona nasikia kizunguzungu. Yaani sielewi. Yaani nizesha ndio ya kichwa changu, yaani mauzauza,
Ila ndo kawaida ya wanawake kwa jinsi ambavyo alivyo, ujue. Ujue mwanamke mwanzo pia anakuwepo mikono nyuma, lakini mwisho wa siku akishajenjaruka ndo anakuwepo mikono mbele. Umeona? Swala hilo ni swala la kawaida, wewe mwenyewe ukae utambue hiyo. Sio mwanamke mmoja tu, sio yule tu, kila wanawake ndo alivyo hivyo. Na mwanamke ukimtoa kijijini, mwanzo ukimtoa kijijini, mwanamke atakuwepo ni mstaarabu. Umeona? Lakini mwisho wa siku akishaujua mji ndio inavyokuwepo hivyo. Kwa hiyo isikuumize kichwa sana, uone kwa ni jambo la kawaida tu, ila ukae utafakari kwa ni jinsi gani ya kufanya. Mimi nataka nikuweke sawa ndugu yangu. Mimi mwenyewe sitaki nikuone ukiwa katika hali hiyo. Najua kwa nikikupeleka tu wewe mwenyewe utajua maamuzi gani ya kuyachukua. Umeona sehemu ambapo fresh pametulia na utulivu wake mzuri tu, amini kwa akili yako itakaa sawa. Sidhani kama utakuwa unasumbuka sumbuka hivyo kusema sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Hamna.
hali ikiendelea naona kabisa milembe inanihusu.
Ah, ndo hicho ambacho mimi ndo sikitaki. Mimi mwenyewe sitaki nikupoteze wewe.
Yaani nikija nikijua, he. Kama watu wamebadilika kwa tabia zake za kawaida. Lakini kama najua kweli ana mtu mwingine, siwezi kukubali. Basi poa mwanangu, acha mimi niwahi hivi. Baadaye kosa ngapi nikutafute?
Mimi baadaye mimi mwenyewe nakupigia simu, maana hapa kuna abiria nataka nimpeleke sehemu. After that design mimi nitakupigia simu, nitakwambia kwa nipo wapi au mimi nitakufuata nyumbani.
Umeona basi.
Na kuchukua hapo nitakurudisha pia.
Maisha.
Ah, poa basi.
Mwasiti.
Abe,
Unajua bado nakufikiria
unafikiria nini?
kuhusu mapenzi yetu.
He, mapenzi yetu tena?
Mwasiti. Ina maana ulikuwa serious kwamba unitaki tena?
Sasa kipi ambacho hukukielewa pale?
Najua, lakini Mwasiti, hata sisi watu wa chini tunahitaji faraja, tunahitaji kupendwa pia. Tuna moyo, tuna mapenzi. Eh? Kwa hiyo unakuja unaniacha dilema.
Hivi Franki, kwa mfano sasa hivi nakwambia nina shida na milioni 1, una uwezo wa kunipa wewe?
Siwezi.
Sasa mimi ni mwanamke mzuri, so nahitaji matunzo.
Nisikilize Mwasiti. Unajua umeshanionjesha asali na umeshachonga mzinga. Ni ngumu mimi kuishi bila wewe. Nikilala na kuona kwenye ndoto. Eh? Nikifikiria chochote siwezi kufikiria chochote na kuwaza wewe kwenye kichwa changu. Akili yangu yote umeitawala. Nakupenda, nakupenda Mwasiti.
Haijalishi. Hivi unataka nini kwangu?
Na mapenzi ya dhati. Afu usikie nikwambie Mwasiti. Unajua ni ile kidonda kinachoonekana kuliko kisichoonekana. Yaani unanipa maumivu ambayo sijui hata najitibu vipi.
Hivi wewe hujui kukataliwa wewe? Kwa ufupi tu Frank, sikutaki, sikupendi na sikuhitaji. Kwani wewe hujui kukataliwa? Ni mara ngapi nakwambia hiki kitu?
Hebu tazama nilivyopambana mpaka leo upo hapo kwetu. Eh? Nimefanya dhambi kubwa ya kumdanganya baba yangu. Lakini yote kwa sababu ya mapenzi yako juu yangu. Lakini leo haujali chochote.
Hata chozi langu linaloanguka pia ulithamini. Eh? Mwasiti, kumbuka tumetoka wapi? Nimefanyia vingapi na wewe Mwasiti? Usinifanyie hivyo. Eh? Maneno yako sasa sana kuchukua kisu kunikata shingoni bila hata huruma, unanichinja kama mbuzi kweli.
Bora ufe. Hujui kukataliwa wewe?
Wow. Ehe. Tusimame hapa hapa. Huyu kinyago wako unampeleka wapi? Umenielewa lakini nilichosema? Usinitumbulie macho tu.
Huyu mimi ni mwanangu.
Ni mwanao wewe, sio wa kwangu mimi. Sijui kama tumeelewana. Ni mwanao wewe, sio wa kwangu. Mpeleke kwa babake.
Kwa mimi nisije na mwanangu humu ndani?
Kwa misingi gani? Nani kakupa hiyo ruksa?
Huyu mzee ukoje wewe?
Nimekupa ruksa? Wakati tunaoana nilikwambia mlete mtoto wako kwangu.
Hivi enzi zako za ujana ulikuwaje wewe?
Nilikuwa nakula bata kinoma.
Yaani wewe sasa hivi umesahau kabisa thamani yangu. Unamthamini sana Mwasiti.
Inawezekana kuna sababu nyingi za kumthamini Mwasiti. Kutokana na sababu hizi pengine zilizopo mbele yetu. Sitaki kumuona huyu kinyago hapa.
Huyu ni mwanangu.
Basi kama ni mwanao toka naye mpeleke kwa babake, uende ukaishi naye.
Alafu wewe mimi nakuona sasa hivi.
Shut up! Usininyoshe kidole. Sitaki. Nielewe kwamba sitaki.
Yaani wewe mzee si ukoje?
Nielewe hivyo, sitaki au niongee Kimakonde, sio? Haikuhusu.
Umesahau thamani yangu wewe.
Haikuhusu. Naondoka. Sawa. Nikirudi huyu kinyago nisimkuta.
Huyu ni mwanangu mimi.
Mama, nilikwambia mimi mzee mimi sitaki kuja kwake, unaona sasa anaanza kunikaripia karipia. Mimi nilikwambia sipendi kuja, sijui anajua nikiwa nakuja kuna kuwa namuibia mali zake, mimi sipendi bwana.
Achana naye bwana, mwanangu njoo. Mwanangu.
Oa mwanangu. Sasa muda wote umeniweka hapa. Unaniambia jana tumeongea fresh, au sio bwana? Kuna sehemu twende tutamalize ile tatizo. Alafu umekuja hapa tumekaa karibia sasa hivi masaa mawili ndio tumekaa tu.
Tatizo lako Frank, una haraka. Wewe subiria, tunamsubiria mshikaji anafika dakika 0 tu.
Sasa masaa mawili unaambia mimi naraka masaa mawili tumekaa tu hapa rafiki yangu.
Vumilia, jamaa anafika dakika 0 tu, ndio yeye anakuja na usafiri wake, ndio maana usafiri wangu nimewacha kule, hauna maana kwenda wapi.
Yaani mwanangu siku hizi umekuwa Mswahili. Yaani umekuwa Mswahili. Kukaa hapa mimi na tatizo langu na Mwasiti tunamaliza vipi? Ila uhusiana vipi na Mwasiti?
Sikiliza, haya angalia kule.
Poa. Nini sasa?
Hasa ndo hayo mambo mimi ndo siyataki.
Mimi
Sasa sikiliza Frank, unaharibu picha yote. Mimi sijakuleta hapo uje kufanya vurugu ndugu yangu.
asa una sawa vile kweli sawa vile.
Yaani nimekuleta ili uachane na ule mwanamke, angalia vitu ambavyo anavyovifanya. Ila sijakuleta useme eti design uanze kufanya vurugu, unafikiri utaonyesha picha gani?
Kwa hiyo yani baba na mama anatembea na Mwasiti, si ndio?
Ndio hivyo kama ambavyo unavyoona hivyo. Sikiliza, punguza tempa taratibu ndugu yangu. Ni jambo la kukaa tu na familia yako uongee naye.
Yaani siamini, yaani bado siamini kabisa. Kweli?
Ndio hivyo, ila kitu kimoja tu, mimi naomba tu uachane na ule mwanamke.
Ina maana huu ndio mchezo wao kila siku au umeanza lini?
Huu ndio mchezo wao kila siku. Mimi nimeshindwa kukwambia, nimeona kuwa una tempa kubwa. Maana nikikwambia utaanza vurugu hivi na hivi ndani kwenye pakalike. Mimi nakujua ndugu yangu kwa jinsi ambavyo ulivyo. Ila poa, lakini nakusii kitu hichi, ukirudi nyumbani, yani sitaki nisikie eti wewe umepigana na umegombana na mzee wako, umegombana sijui na nani.
Sema nini? Poa, haina noma. Sikia, niachie mimi nitajua cha kufanya.
Ushanielewa hivyo?
Poa.
Punguza tempa ndugu yangu.
Mage! Frank! Frank!
Baba.
Njoo hapa. Mage! Mage! Haraka sana, njoo hapa.
Kuna nini baba mbona kama hivi?
Sogea hapa. Kuna nini si utakijua hapa? Mimi nimewaita hapa. Sogeeni hapa.
Beme.
Nani mumeo kwa wakati huu? Siwataki kuwaona hapa.
Baba, naona umetuita tu afu unakalipa kalipa, sijakuwa tatizo kwani nini?
Unataka kujua tatizo, sio? Eh? Kwanza nyinyi ni panya tu. Eh? Kama unataka kujua tatizo ngoja nikuoneshe. Sio tatizo. Mimi nyumba yangu nimefunga kamera kuanzia ndani mpaka nje.
Kamera?
Security, yeah. Kwa hiyo chochote kinachofanyika hapa ndani mimi nakipata huko nilipo kupitia hii simu yangu. Sijui kama unielewa wewe. Eh? Hebu angalia. Angalia uchafu wako. Na wewe mwanamke, hebu angalia uchafu. Umeona?
Lakini baba, nisikilize, tunaweza tukamaliza tu. Nakuomba, najua nimekosea mimi kijana wako.
Usione mimi nacheka ukafikiri mimi nina furaha. Mimi nina hasira hapa, natamani hata nikukate shingo. Sawa? Eh? Page. Mimi nani?
Be mume wangu. Mimi wangu.
Eh?
Mume wangu.
Nani mimi?
Mume wangu.
Na kwa nini umenisaliti?
Sijakusaliti mume wangu.
Unakataa?
Sijakusaliti.
Unakataa kwa kama hujanisaliti?
Baba, najua nimekosa. Ni shetani tu amenipitia.
Shetani amekupitia eh?
Naomba unisamehe, mimi ni mwana.
Basi kuna kinyamkela naye atawapitia mkiwa mnaondoka katika ile eneo. Sawa? Tembea. Tembeeni. Siwataki hapa. Siwataki. Ondokeni bwana.
Wasita.
Karibu
Vipi shoga yangu maana? Kitambo.
Kendi, karibu.
Asante. Shoga yangu umependeza.
Asante na uzuri unachangia.
Mambo yako hayo.
Mimi tena.
Yaani shoga, nilienda hadi kule kuko unafanya kazi zamani kule bosi wako. Nimeambiwa pale huko ushaondoka muda.
Shoga yangu sikukwambia tu. Mimi pale nilifanya bonge la balaa.
Ikawaje?
Kwani nilimwacha baba mwenye ile nyumba? Ila sasa huyo mama alinikung'uta. Shoga yangu nilifukuzwa kama mbwa.
Sema shoga yangu na hayo mambo yako uachagi. Si kwa nini?
Aya, tamwachia nani?
Kwa hiyo kutoka kule mpaka hapa.
Mimi tena siachagi kitu shoga yangu.
Sema shoga yangu uko hapa nakuona pazuri.
Mimi ndo mama mwenye nyumba. Yaani umjengo wangu. Uone tunafanana?
Sema kwa shoga yangu mnafanana. Yaani unafanania kabisa na hapa.
Hujataka tu kuingia ndani. Yaani humu ndani ndo hatari.
Umebeba baba lingine.
Lile danga langu lile ambalo nilikuwa natembea naye wakati niko pale. Nilivyofukuzwa tu shoga yangu nikampigia simu. Kanifuata, kanileta kwao. Kunileta kwao nimemla baba shoga yangu ndo kanimilikisha huu mjengo.
Ai. Sema shoga yangu hata usihangaike sasa hivi. Sema sasa hivi tulia.
Ai. Ha, umu tu.
Ai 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 ai.
Umu tu shoga yangu nimemweka hapa.
Shoga yangu utakufa na malazi. Mpaka baba na mtoto.
We naye ushaanza.
Sema ni shoga yangu hongera tu, yani umefanana na hapa kabisa.
Hayo ndo maneno.
Haya, mimi nilikuwa napita mwenzio.
Unanishauri mimi kutulia? Likitokea jingine lenye miela yake naenda vizuri tu shoga yangu hapa.
Wewe utakuja kufa wewe. Shauri yako.
We naye. Ila nina mengi ya kuongea na wewe. Panga siku tukutane shoga yangu.
Haya mambo tena mimi nayataka. Lazima nitarudi.
Haya, twende nikutoe.
Haya.
Naona ulikuwa unajiandaa hapa utoke au sio?
Ndo najiandaa hapa nitoke.
Da, so poa aisee. Sema nini? Mimi nimekuja hapa ujue na shuti zangu kibao, yani pa yenyewe sielewi, yani na mambo yangu mengi afu yani mchawi ilikuwa kama buku 5 hivi.
Hapo kwa hilo usiwe na wasiwasi, mimi nitakupa. Umeona?
Au sio?
Ila una mzigo wa Frank ujue aliniambia kabla hajaondoka, akaniambia kwa nikwambie kabisa mzigo wake unikabidhi mimi.
Mzigo wa Frank ni nao, maana sijamuona sasa hivi na kama wiki mbili sijamuona.
Frenki kasafiri, yupo mkoani, maana wana mashamba kule mkoani kwao. Kwa hiyo baba yake ndo kamwambia kwenda akaangalie kuhusu mazao. Si unajua tena ndo kipindi chenyewe hichi. Wadudu wadudu wanaingia sana shambani.
Da kweli. Kweli.
Kwa hiyo ndo kaenda kule kupulizia pulizia dawa ili mradi tu awafukuze wale wadudu.
Ah, yupo mkoani.
Ila design ndugu yangu, kuna kitu kimoja ujue, maana mimi siwezi kukaa na kitu hapa.
Kitu gani tena?
Mzee bwana, mzee wake Frenki.
Kafanyaje?
Yeah. Mzee wake Frenki anashare na Frenki mwanamke mmoja.
Yaani unataka kuniambia kwamba Frank anashare nafasi zake? Sasa hizo silana hizo kaka, lakini.
Ndio laana, ila kwa tamaduni zetu sisi wa Afrika ama wa Tanzania, kweli hicho ni si kitu cha kawaida ujue, na sio kitu kizuri.
Yaani hilo tatizo.
Maana yule mpenzi yule mchumbake wa mwanzo Frenki alikuwa naye hawakugombana, mzee tu ndo aliingilia kati pale, akamchukua yule mwanamke akampeleka pale nyumbani, akawa anaishi naye.
Waligombana naye.
Kwa hiyo Frenki akawa anamuita mama mpaka kesho anamuita mama, anamheshimu kama mama. Ehe. Na hilo swala nilishamwambiaga Frenki kuhusu wewe mtu ushakuwa mtu mzima sasa hivi, maisha ya kukaa nyumbani sio maisha, unatakiwa utafute chumba upange.
Da. Yaani hilo swala kaka, wewe kama unarudia. Mi Frank nishaongea naye na kila siku naendeleaga kumuhimiza, lakini bado tu ndugu yangu naelewi. Sasa si umeona madhara kukaa nyumbani mwenyewe, si unajua mimi mwenyewe siwezi kuishi kwetu yani mpaka kesho yani.
Hasa sasa hivi hapa ni tatizo ambalo ndo kubwa ambalo hata mimi mwenyewe pia linaniumiza, huwezi amini.
Tatizo gani tena?
Kuna muda Frank alikuja na mwanamke hapa akaniambia kwa nimsaidie kumuhifadhi hapa kwa usiku mmoja. Kwa hiyo mimi hiyo siku ilikuwa ilishindikana, maana shemeji yako mama Aisa ndo alikuwa anarudi. Na sasa hivi yupo ndani mwana kaangiza kaangiza.
Ah, kwa hiyo nimekuja muda mwafaka mwenyewe.
Umekuja muda mwafaka ndio.
Da kweli ase.
Kwa hiyo nikamwambiaje kwa hapa haitakuwa sawa, maana shemeji yako ndo anarudi leo. Kwa hiyo mtafutie sehemu pa kumuhifadhi.
Kabisa uko sahihi. Kweli.
Umeona? Na yule binti akamchukua akampeleka wapi? Akampeleka mpaka nyumbani kwao kule. Kumpeleka nyumbani kwao, ndo kama hivyo mzee hapo ndo kamwambia bwana Frenki, nenda mkoani kaangalie mazao hivi na hivi.
Yaani kwamba mzee kama akamtupa Frenki kijiji ili enjoy life.
Sijui kama ndo akili yake mzee ndo ilikopo hivyo, lakini mimi sijui hivyo. Umeona?
Da kweli.
Kuondoka tu Frenki, mimi katika pilika pilika zangu namuona mzee yupo pamoja na ule mwanamke, wanatoka gesti, wanaenda wapi, wanaspendi popote ambapo anapokupo mzee na ule mwanamke yupo naye.
Da. Aibu hiyo.
Na katika ile hali ya mahaba
Sasa hapo unajua cha kufanya, unajua tufanyaje? Hapo ni kumpa tu maelekezo. Yaani maelekezo ndio kitu cha msingi kuliko kulinyamazia. Na hapo ukubali tu mawili. Unajua siku zote msema ukweli huwa anaonekana ni mbea.
kabisa. Sio vizuri kitu ambacho anachofanya mzee wake. Unajua. Tuachane na msiba wake. Twenzetu hapa mwenye na haraka niingie lodi.
Da mwanangu itakuwa vizuri yani ukanikeshia robo kutano hilo.
Poa, hamna shida.
Tutoke kama vipi?
Mimi ndo nilikuwa najiandaa hapa.
Ningeshuka hapo tukafikia taka kitu.
Hapo hamna noma. Sema nini? Mama mtu, mimi natoka.
Sasa mama, si umeiona hali yangu?
Ndio mwanangu.
Kwa nini nilikuwa nikikupigia simu hutaki kuja mama?
Mwanangu Mwasiti.
Abe mama.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Iko hivi mwanangu. Ili jiji mimi naiogopa sana.
Kwa nini?
Alafu linanitisha moyoni. Yaani sitamani hata kuliona hili jiji, ila nimekuja tu kwa ajili yako. Kuna kitu nataka nikwambie. Ni historia ndefu sana katika maisha yangu.
Mama, alafu siku zote ulikuwa unaniambia kwamba kuna kitu unataka uniambie kuhusu mjini, lakini ulikuwa uniambie. Nikutoe tu wasiwasi mama. Kama ulikuwa unaogopa kuja mjini kwa sababu huna ndugu, mimi hapa ni kwangu. Tutaishi wote mama.
Mwasiti mwanangu, sio kama nilikuwa naogopa kuja mjini sina ndugu. Ila kuna historia natakiwa nikupe na nikwambie ili ujue.
Ipi hiyo mama?
Kila siku nakuzungusha, leo natakiwa nikwambie. Nyuma kabisa katika maisha yetu ya udogo, sisi tumezaliwa wawili, mimi na kakaangu.
Wazazi wetu wakaja wakafariki. Kakaangu akaacha shule akaja kuishi mjini kutafuta maisha. Mimi nilibaki kijijini. Nilipobaki kijijini nikaendelea na masomo. Kakaangu akawa ananitumia hela ya matumizi hadi nikamaliza darasa la saba. Nilipofika darasa la saba, kakaangu akanipigia simu nije mjini.
Mimi nachokwambia ndio hivyo yani. Kwamba mganga yupo, yani uhakika yani. Bagamoyo, ila kinachotakiwa ni kitu hicho kimoja. Yaani ufanye mapenzi na dada yako.
Mwanangu unajua ni time moja vitu vingine unaweza ukasema vinachekesha. Kwa hiyo mwanangu anataka kuniambia ni leo ukimcheleka dada yako nini, yani ile na kwa hamna mazingira nini unapata vichenji.
Maisha yanakuendea ni kila kitu unamiliki magari. Unaona watu wanamiliki vitu vya thamani, sio kwamba wengine wamepata kihalali, hapana. Wengine wamefanya vitu kama hivi.
Asa wewe mwanangu mbona upo kama mimi mwanangu, vichampali vyenyewe kama vyangu tu kama unavyoviona au si?
Yaani mimi nipo peke yangu kama mtoto wa bata yani. Unajua mjini sina mama, sina dada, sina chochote, yani nipo peke yangu.
Sina mbio.
Ningekuwa na dada mbona hicho kitu cha kawaida tu.
Da.
Ningemuelekeza tu bwana dada kuna moja mbili tatu. Mambo angeenda sawa.
Sikiliza ujue tuache makuzi mwanangu, au sio? Nakuuliza tena serious mwanangu. Kwa hiyo utakuniambia ile jambo mwanangu, kwanza tuongee mdogo mdogo. Yaani ukimchelega dada yako mwanangu, ukimdauna nini yani inakuwa ile
Yaani mchawi kumpiga spako tu. Yaani sikilize mimi na watoto wa mjini wenyewe nakwambia mchawi kumpiga spako.
Oa, sikiliza sasa mwanangu, au sio? Mimi sisteri ninaye mwanangu, au sio? Sisteri yupo chaka, afu hana kazi yoyote mwanangu, yani mwenyewe mimi nimekuja huku nimekuja kuforce, ujue yani hapa anipingi kiufupi. Yaani mimi nikisema nimvute mwanangu anakuja apingi wala nini.
Wewe force hivyo nachokuelekeza mimi.
Sema hapo uchawi upo sehemu hii?
Yeah.
Uchawi upo sehemu moja mwanangu. Uchawi upo kwenye nauli mwanangu, kama unavyoelewa mimi mwenyewe sielewi huko mtaani kwenyewe nadaiwa kodi muda wote kinanuka mwanangu, kama unavyojua. Sikiliza sasa hapo. Wewe kwa umenipanga hivyo mwanangu, mimi sikupingi na nishakuamini kila kitu. Sema hapo inabidi uniazime mikono hii. Mia 15 tu mwanangu, 50,000 mimi namchukua sisteri. Oa mwanangu, mimi mwenyewe si unavyo. Oa kama unavyonijua mwanangu, mimi siharibiki kitu mwanangu.
Angalia hata kitu chochote ndugu yangu, sio mpaka nikwambie mimi. Mimi nimekupa dili tu ile kwamba unaweza ukafanya hivi na hivi mambo yakaenda sawa. Wewe unataka kisabufa geto?
Da. Asa kisabufa changu mwanangu ukiona si aibu mwanangu, kisabufa nimekipiga piga mipira mwanangu. Kisabufa yako mtu sasa Afrika 20,000 15,000, sasa 15,000 anakuja wapi rafiki yangu?
Kila kitu kipo juu yako wewe. Kama kuna unataka utajiri. Yaani mimi ningekuwa na dada kama wewe, ningeshafanya mbona.
Da. Hapa mwanangu kufosi na kimeza pale. Na kimeza mwanangu. Sasa kile kimeza au sio? Kile kimeza sema mna pale napata hata 30,000 chini kule mabondeni kwenye vitu used. Pale natia ndala mwanangu au sio bwana? Mimi naenda kuforce pale nipe 30,000. Kile kisabufa nacho kavipi atanipa hata 15,000, 45,000. Mwanangu nao utaangalia angalia babu, hata 5,000 nao utakosa mwanangu. Unanikinda 5,000 mimi nampigia simu da sister au sio bwana, mrushia vichenji. Yani mwanangu hapo wenyewe asubuhi tu. Huyu hapa huyu.
Wewe niamini mimi. Yaani ukiniamini mimi kila kitu kinaenda sawa.
Wewe mwanangu unaniaminisha uhakika au sio?
Sure.
Nilikuja mjini, kakangu alinipokea vizuri, tukawa tunaishi vizuri. Lakini sikujua nyuma ya pazia kakangu anawaza nini. Kakaangu alienda kwa mganga kutaka utajiri. Akapata dawa aje niwekee kwenye kinywaji.
Wekoba.
Nusu tu, nusu.
Wekoba. Naongea na wewe nisikilize.
Naongea na simu, kausha kwanza.
Kwa kama naongea na simu, wewe naomba unisikilize.
Oa, sasa dakika 2 hapo nakupigia dakika 2. Sasa rafiki yangu unakuja kama hivyo, unaona mimi naongea na simu au sio?
Kwa kama naongea na simu utafanya
Unakuja koba koba. Wewe kwani uchawi nini? Mbona hivyo unakuja koba uchawi nini?
yaani kunifanyia hivi kweli?
Nimekufanya nini kipigeni hapo?
Unajua mimi ni dada yako.
Ndio dadangu.
Umenitoa kijijini, umeniambia umejipata mjini, una chumba, una seble. Mwisho wa siku nakuja najua nakuta na chumba kimoja kweli?
Nimekwambia nina chumba nina sebule hapo, unalala nje, si unalala ndani humo unanyeshewa na mvua usiku. Acha dharau basi mdogo wangu wewe. Vipi kwani? Uchawi nini? Toa point nikuelewe. Umenikuta hapa mimi naongea na simu unakuja zesheni kibao koba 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 koba, sikuelewi. Uchawi nini?
Unajua mimi ni dada yako kweli kuniwekea madawa.
Yaani wewe madaa kwani umekufa hapo? Madaa si umeamka sasa hivi asubuhi? Acha ushamba sisteri.
Kwa kaniwekea madawa na ukaamua kunibaka, si ndio?
Nimekuwekea madawa umekufa, nimekuwekea madawa vipi? Nimekuwekea madawa si umeamka asubuhi? Unajua chanzo cha kuwekea madawa wewe? Acha mapepe mdogo wangu, hapa sio shamba.
Chanzo nini?
Hapa sio shamba kwanza. Mimi mwenyewe nimetoka huko nimetoka yangu sielewi, au sio nimekutana na mwanamke kanipeleka kwa mganga, au sio kanielekeza kila kitu. Mazingira ukitaka utajiri fanya 1 2 3.
Nafanya moja mbili tatu nikustendi wewe mdogo wangu umetoka kule au sio bwana? Asubuhi nakula muhogo mmoja, bonge la birika hilo la chai au sio bwana? Yaani mimi nakuja kukustendia wewe na kamsha na mimi wewe na mimi 4 au sio bwana?
Au sababu baba na mama wamekufa na mama anifanyia visa nibaki peke yangu, si ndio?
Umeona huko? Oa wewe mdogo wangu sikiliza, nitakutimulia vumbi hapa kwenye simenti ushangae imetoka wapi mdogo wangu. Hizo zesheni usiniletee kabisa hizo, umesikia mdogo wangu? Yaani usiniletee kabisa ni. Haki ya Mungu nakwambia mdogo wangu, hizo zesheni hizo. Huko umefika mbali kichizi. Baba mama we chizi nini? Baba kafa kitambo, mama kitambo hapo. Oa wewe mdogo wangu sikiliza, hizo dharau hizo. Nakwambia tena mara pili, dharau. Usiniletee zesheni kama hizo mdogo wangu, dakika mbili tu kama nilivyokuambia nakutimulia hapa afu nashangaa imetokea wapi mwanangu. Alafu usiniletee kama hizo wewe vipi wewe?
Yaani mimi habari ukae na mimi nakaa naye kama babangu na kama mzazi wangu aliyebaki, lakini wewe unakuja unifanyia vitendo vya ajabu kama hivi. Hivi hii ni aibu kweli?
Si aibu.
Kuanzia leo sitaki kukujua wewe kama kaka yangu, tusijuane hata tukionana sehemu yoyote. Na hapa kwako ninaondoka.
Wewe mwenyewe
Kwanza tusijuane tena mimi.
Wewe toka chungu wewe, umeona umejikomoa mwenyewe. Toka hapa. Uzesheni hapo wewe au mshamba nini? Da. Kaleta madharau maana kalikatia mudi wenyewe wote nilikuwa na bwana sema baridi. Da. Huyu naye aleta zesheni kichizi ya.
Na mimi sikujua mwanangu. Nilikunywa kile kinywaji. Nilipoteza fahamu. Kakaangu aliniingilia, alinibaka.
Ah,
Serious mwanangu.
mama, kwa hiyo mimi nilipatikana kwa njia hiyo?
Na mwanangu.
Na kwa nini hukuniambia mama?
Ndio nilibakwa. Kaka Koba.
Dada Mary.
Mama, ina maana mnafahamiana?
Huyu ndo kakaangu.
Mama, huyu ndo babangu.
Dada Mary. Dada.
No, my God. No.
Mwasiti. Mwasiti. Unafahamiana nayo?
Ni mamangu. Oh.
Shit.
Mama. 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 Mama.
Waswahili wanasema dunia hadaa, ulimwengu shujaa, na asiyesikia la mkuu siku zote huvunjika guu. Haya ni maneno ya Kiswahili ambayo yapo tangu enzi na enzi, yapo tangu na tangu, kabla sisi hatujazaliwa, kabla ya kila kitu ya maneno yalikuwepo. Tazama leo Mwasi amedharau kila kitu na amekuwa mfano ambao sio wa kuigwa, amekuwa mfano wa kusikitisha. Tazama alipodondokea, tazama alisahau msemo usemao tamaa mbele, mauti nyuma. Hakika kupitia hili tuna la kujifunza. Pole Mwasi, pole Mwasi, maana maisha ni kitendawili kikubwa ambacho Mungu mwenyewe ndo amekiweka, na hakuna yeyote anaweza kuvumbua kitendawili hiko zaidi ya Mungu mwenyewe aliyeweka kitendawili hiko. Tuishi kwa kuheshimiana, tuishi kwa kuheshimu, maana hakuna anayejua kesho yake. Kila siku inayokwenda kwa Mungu tutaitafuta kesho, kesho ambayo haitotimia, kesho ambayo haitoisha utamu, kesho ambayo inaweza ikafika na ukajutia kama Mwasi. Pole sana Mwasi, pole sana, maana hakuna kukuhurumia tena. Wazazi hawapo, hauna ndugu, na jalala ndio imekuwa sehemu ya maisha yako. Ili ni fundisho kwa kila msichana ambaye anaweza akapita njia za Mwasi.
Kila msichana ambaye anaweza akashindwa ama akakosa subra katika maisha yake. Riziki ni mafungu na Mungu ndo mpangaji. Ukiwa na haraka pia itakuwa haina baraka, lakini ukitulia inaweza ikaja ambayo Mungu amekupangia. Pole sana Mwasi, kupitia wewe sisi vijana tunalo la kujifunza. Hakika maisha yako, historia yako imetufunza kitu kikubwa na imetupa funzo sisi kama vijana. Leo Mwasi amekuwa chizi licha ya urembo na uzuri wote aliokuwa nao, lakini leo amepoteza kila kitu na jalala ndio sehemu ya maisha yake, ndio sehemu ya maisha yake, ndio sehemu ya maisha yake, ndio sehemu ya maisha yake.